Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia mtiririko wa vitushi na mandhari yake katika Nguu za Jadi. Kwa hivyo tukumbuke kuwa mandhari hurejelea wakati na mahali ambapo matukio hufanyikia. Tuanze na sura ya kwanza. Magwasha, Sayore na Kanjewa wanajisitiri ndani ya kanisa baada ya nyumba yao kuchomwa. Magwasha anakumbuka mumewe ambaye amewatelekeza. Anamwombea Mungu amwepushie maovu. Magwasha anapoteza vyeti vya masomo katika mkasa wa moto. Magwasha anapata barua ambayo inamwarifu kuwa mumewe amekuwa akimdanganya. Wanamatango wengine wanapiga kambi nje ya kanisa. Magwasha anawasikia wakisema kuwa makazi yao yalichomwa ili wafukuzwe Matango. Waketwa masikini wanaishi Matango, nao Wakule ambao ni matajiri wanaishi mtaa wa Majuu. Chifu Mshabaha anapokea mlugula na kukosa kuwasaidia Waketwa. Baadhi ya Waketwa nje ya kanisa wanaanza kulaumiana kuhusu chanzo cha moto. Lonare ambaye ni kiongozi wa Waketwa anabugudhiwa na Wakule kila anapojaribu kuwania utemi. Magwasha alifunzwa na wazazi umuhimu wa kujitegemea na kufanya bidii. Usia huu unaibuka kuwa nguzo muhimu wakati huu ambapo mumewe amemwacha. Magwasha anapanga kumfichulia Lonare njama chafu ambazo Chifu Mshabaha na wenzake wamekuwa wakipanga dhidi ya Waketwa. Kwa hivyo tuzungumzie mazingira ya sura hii kuwa tunaona katika sura hii kuna kuchomwa kwa mtaa wa Matango na kutaabika kwa Waketwa. Pia tunaona mgogoro wa kikabila kati ya Wamunyu na Waketwa. Pia tunaona sifa za Magwasha na tunaona maudhui kama vile ukatili, kwa sababu bwanyenye mmoja anachoma nyumba ya Waketwa. Zaidi tunaona kule kutowajibika kwa Mrema ambaye anatelekeza mkewe na watoto. Na tunaona mbinu ya sadfa hapa kwa sababu Magwasha anaingia kanisani kupitia dirisha ambalo halikuwa limefungwa. Sura ya pili. Magwasha anamaliza kidato cha nne na kusomea uwazili Degoni. Magwasha anaajiriwa kama mhazili katika afisi ya Chifu Mshabaha. Magwasha anajuana na Mrema, kijana ambaye ni karani katika idara ya maji. Lesulia anamfanya Sagilu kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato nchini. Sagilu, rafiki mkubwa wa Lesulia, anafanya usuhuba na Sihaba na kumtumia kuwatowesha mahasimu wake wa kibiashara. Sagilu anashirikiana na Lesulia kuangamiza taifa. Wanaajiri Wakule na kubagua Waketwa.
Sagilu anatumia mamlaka yake kuuza maziwa yenye vijasumu. Sagilu anazidi na wake za wengine, na hapa ndipo tunamwona anamwinda Magwasha ila hafanikiwi. Posa ya Mrima kwa Magwasha inakubaliwa na wanapanga kuoana. Chifu anamlaumu Magwasha kwa kupenda kijitu kama Mrima badala ya Sagilu. Harusi ya Magwasha na Mrima inapangwa na Magwasha anamuomba chifu ruhusa ya kutofika kazini. Harusi inafungwa katika kanisa la Mtakatifu Marko. Magwasha na Mrima wanazaa Sayore na Kanjewa. Mrima anabadilisha tabia na kuanza kuwa mlevi. Magwasha anamwambia rafikiye Mbugulu mabadiliko ya mumewe. Sagilu anamtembelea Magwasha na kumdhihaki kwa kukataa kuolewa naye. Sagilu anamfichulia Magwasha kwamba Mrima hushiriki ulevi vibandani na kwamba anajua anakotoa pesa za kulewa. Magwasha anasaka Mrima mtaani Pondamali ila anamkosa. Anapitia karibu na afisi ya Mrima na kushuhudia Sagilu akimpa pesa za kulewa. Hapa ndipo tunaona Mrima anarudi nyumbani akiwa mlevi. Na Magwasha anamfahamisha kwamba anajua kuwa ni Sagilu anampa pesa za ulevi. Mrima anaacha ulevi kwa muda mfupi. Anafika nyumbani mapema na kuwasaidia wanawe kusoma. Kwa mazingira ya sura hii ni afisi ya chifu, uwanja wa kanisa ya Mtakatifu Marko na pia Pondamali. Kupitia kwa afisi ya chifu, maudhui ya bidii kazini yajitokeza kwa sababu Magwasha anafanya kazi kwa bidii. Afisi ya chifu imetumika kukuza mtiririko wa vitushi kama kukutana kwa Magwasha na Mrima. Pia mtindo umejengwa kupitia barua ya Magwasha kuomba chifu ruhusa ya kutofika kazini. Afisi ya chifu inachimuza baadhi ya sifa za Magwasha kama vile mwenye bidii na mwajibikaji. Uwanja wa kanisa Mtakatifu Marko unachimuza maudhui ya ndoa kupitia harusi ya Magwasha na Mrima. Uwanja wa kanisa Mtakatifu Marko unajenga mtiririko wa vitushi kupitia ndoa ya Mrima na Magwasha. Mandhari ya kanisa ya Mtakatifu Marko yanakuza mtindo kupitia ishara, kwa sababu kunatokea mwanamke alivaa gauni jekundu na kuendesha gari jekundu. Kwa hivyo pale tunaona mwanamke anayetumwa na Sagilu kumletea Mrima barua anatokea uwanjani. Pia hapa tunapata maudhui ya ukatili yanajitokeza katika uwanja wa kanisa mwanamke anapokuja na bomu. Mandhari ya kanisa yanachimuza sifa za Sihaba ambaye ni katili. Mazingira ya Pondamali yanakuza suala la ulevi. Mrima anapotelea hapa na pia ndipo anatelekeza familia. Mazingira ya Pondamali yanachimuza sifa za Mrima kama mlevi. Kupitia Pondamali, mwandishi anajenga mtindo kupitia majazi. Mtaa wa Pondamali umesaidia kuhimili mtiririko wa vitushi vya hadithi kupitia Mrima ambaye anageukia ulevi.
Sura ya tatu. Serikali ya Lesulia inaendeleza ukabila. Vijana wengi waliohitimu wanakosa ajira. Wanaoajiriwa ni Wakule wasiohitimu. Jeshi la nchi linajaa Wakule. Marubani wengi wanaangusha ndege nao manahodha wa kijeshi wakapasua meli kwenye miamba kwa kutindikiwa kitaaluma. Uongozi mbaya wa Lesulia unasababisha uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya anga. Jamii inamtelekeza mtoto wa kiume, kwani vijana wengi wanazalisha wasichana na kutoroka. Mangwasha anamtegemea Lonare kwa ushauri. Lonare anakuza biashara yake ya usafiri licha ya kuhangaishwa na serikali ya Mtemi Lesulia. Mkewe Lonare anaaga watoto wake wakiwa wachanga. Lonare anakuwa mzazi wa pekee. Lonare anawasaidia wengi bila kujali tofauti za jinsia, uchumi au kabila. Na sifa nzuri hizi za Lonare zinawakera Wakule. Mtemi Lesulia anapania kutetea kiti chake kupitia chama cha mamlaka, na Sagilu anagombea kiti cha eneo bunge la Matango kupitia chama hicho hicho. Mangwasha anamfahamisha Lonare kwamba Sagilu na Mshabaha walipanga njama ya kusambaza vijikaratasi vya kuamuru Waketwa kuhama Matango ili wasimpunguzie Mtemi kura. Usiku mmoja, Sagilu anamjia Mangwasha na malaki ya pesa, ila Mangwasha anazisusia. Mangwasha anaota akifukuzwa na zimwi lenye pesa. Analiangamiza kwa kulitupia jinga la moto. Anagutuka na kuona moto mkubwa ukiteketeza mtaa wa Matango. Kwa hivyo mazingira ya sura hii ya tatu ni afisi ya chifu, nyumbani kwa Mangwasha. Kwa hivyo ni sehemu mbili, afisi ya chifu na nyumbani kwa Mangwasha. Kwanza tunaona afisi hii ya chifu inachimuza suala la uongozi mbaya au matumizi mabaya ya mamlaka. Ni hapa ambapo Chifu Mshabaha anakutana na wahuni kupanga jinsi Waketwa watafurushwa Matango. Afisi ya chifu imetumika kukuza tatizo la ukabila. Mshabaha anapanga njama na wahuni ili Waketwa wafurushwe Matango. Afisi ya chifu imejenga mtiririko wa vitushi kupitia Mangwasha ambaye anafuatilia njama za chifu dhidi ya Waketwa. Afisi ya chifu inachimuza sifa za chifu ambaye ni mkabila. Pia afisi hii inajenga mtindo wa riwaya kupitia mazungumzo kati ya Lonare na Mangwasha. Mandhari ya pale nyumbani kwa Mangwasha yanajenga suala la umaskini na utabaka, kwa sababu chumvi, sukari na vitu muhimu huisha mwezi unapokaribia kuisha. Kupitia makazi ya Mangwasha tunaelewa umuhimu wa uaminifu katika ndoa. Mangwasha haingii kwenye mtego wa Sagilu hata kwa kuperembwa na pesa. Sifa za Mangwasha zinajitokeza akiwa nyumbani. Ni mwaminifu kwa vile anamkataa Sagilu. Mazingira ya nyumbani kwa Mangwasha yanasaidia kutiririsha vitushi kama vile Sagilu kumtongoza Mangwasha. Mandhari ya nyumbani kwa Mangwasha Yanakuza mtindo kupitia sadfa, kwani Sagilu anamtembelea Mangwasha na kumpata nyumbani, na pale ndoto anayoota Mangwasha inashabihiana na Sagilu. Tuingie.